Kila sababu ya kusema ni asante kwa neema hii, asante kwa kibali hiki, asante kwa ajili Mungu watumishi wako waliotangulia, asante kwa ajili Mungu ya mchungaji, asante kwa ajili ya wanapraise, asante kwa ajili ya viongozi. Mungu, angalau ni wakati mwingine kwenda kusikiliza ujumbe wa neno lako. Nami najiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Unitumie vile upendavyo, nisizungumze yale ya kwangu, bali nikazungumze yale ambalo Kristo umenituma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai, tunaachilia wakfu, tunaweka wakfu masaa ya Bwana. Neema yako Bwana ikatuhudumie na ikamhudumie kila mtu mmoja mmoja sawa sawa na kiwango cha imani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Tukiomba tukiamini, tukiamini Mungu ni mwaminifu na atakwenda kutusikia maombi yetu. Amen. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Awali yote kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali, uzima na afya kwa nafasi hii. Mpaka leo tunapumua, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu amekuwa mwema kwako, amekusaidia, amekupa afya, uzima na kibali. Lakini pia kipekee nipende kumshukuru mama mchungaji. Mungu akubariki katika kazi yako ya kiutumishi hii. Lakini pia kipekee nipende kushukuru uongozi wa mahali hapa Lakers, kuongoza mwenyekiti na kabineti yake nzima, msaidizi na viongozi wengine wote, na hata waratibu wa maombi. Lakini pia nikushukuru na wewe pia. Kushukuru kwa maana inawezekana kulikuwa kuna ratiba nyingine za muhimu, lakini ukaona pamoja na kwamba zina muhimu, hii ndio ipe kipaumbele ya kwanza kubali kusikiliza, kuja ibadani, tujifunze wote kwa pamoja. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Dominick Job Alexander, mtumishi, mwalimu wa neno la Mungu. Mungu amenipa hiyo neema. Nilikuwepo mwenyekiti USCF chuo cha IA Uhasibu Arusha, lakini Mungu amenipa neema nimaliza, lakini akanipa neema nikawa nina huduma, ninazunguka vyuoni maeneo yote nchini kufundisha neno la Mungu. Kwa Mungu ananipa huduma I think ni 2021, ndio Shine Ministry, Shine Christ, Shine Life. Kwa hiyo ninazunguka vyuoni kwa kushirikiana na viongozi, tunafundisha neno la Mungu. Haleluya. Kwa Mungu alinipa neema pale pale vile Arusha karibia vyote, lakini pia akanipa neema Kilimanjaro, akanipa neema Singida, akanipa neema Dar es Salaam, Katavi, Tabora, Manyara, akanipa neema Mbeya, Mwanza, na akanipa neema ya kufika mpaka kule Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki iliyopita nilikuwa na semina Mwanza. Nakumbuka hata mwenyewe tunawasiliana naye, nilikuwa nipo Mwanza. Kwa hiyo nimerudi tu kutoka Mwanza nikakaa kama siku kadhaa. Mungu amenipa neema ya kuwepo tena Dodoma. Haleluya. Kwa hiyo nitakuwa hapa leo Jumatano na Ijumaa nitakuwa pale chuo cha City College. Haleluya. Nitakuwa na semina siku mbili hapo Ijumaa, Jumapili tamalizia, alafu na safari huduma inayofuata ni Dar es Salaam. Baada ya Dar es Salaam nitaelekea Ruvuma. Nimejaribu leo kushirikisha kwa namna moja nyingine, hii nami nizidi kunikumbuka kwenye maombi. Haleluya. Kiniangalia ni kijana kama wewe. Mimi naamini hata wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako kikubwa sana ambacho inawezekana leo hii hakuna anayekiona, lakini ipo siku watu watakiona. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati ya changamoto ulizonazo, zidi kujitia nguvu katika Bwana, zidi kumwamini Mungu, atakuvusha na utamaliza masomo na utakwenda kuishi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwako. Haleluya. Kwa Mungu anipa neema kumaliza degree ya uhasibu, akanipa neema hiyo, amenipa neema na pia ya huduma. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na nazidi kumtukuza Mungu na kuzidi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwaka jana Mungu amenipa neema, kabla sijamalizia, ngoja nimalizie tu matangazo ili tukiingia kwenye neno tumalize tu kwenye neno. Mwaka jana Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Kwa Nini Tunajifunza Neno la Mungu. Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kitabu kizuri na vitu vingi ambavyo Mungu amenipa neema ya kuviandika humu. Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kuna wakati unahubiri hivi, una ujasiri gani ambayo unachokihubiri kwamba ni sahihi? Kuna wakati unaimba, yaani una ujasiri gani? Kwa kuna vitu vingi huku neno la Mungu linatuongezea hofu ya Mungu, inazidi kuongezeka, inatuongezea kiu, inatuongezea pia ujasiri wa kulitangaza neno lake. Kwa unapozidi kusoma neno la Mungu linazidi kukupa kiu ya kuzidi kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea vitu vingi sana humu, lakini pia akanipa neema ya kuandika kitabu kingine, jinsi ya kuyajua maono na kuweza kuishi kwenye maono yaliyobeba kusudi. Kuna mambo unayaona ni maono, Mungu anakuonesha.
Lakini kwa sababu haujayajua, wewe unaona ni kawaida. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea ndani, lakini hichi kitabu kingine, Hongera kwa kuokoka, baada ya kuokoka hivi ndivyo vilivyotokea moyoni mwako na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kwa nini tunajifunza na Mungu na jinsi ya kujua maono, kila kimoja ni shilingi 10,000, ni sadaka kwa Bwana, lakini pia utakuwa umesupport huduma. Lakini hiki hongera kwa kuokoka, baada ya kuokoka hivi ndivyo vilivyotokea moyoni mwako na mbinguni. Hiki tunawapa kama zawadi wale ambao wamekubali kuanza safari ya wokovu, wameokoka. Tunawapa kama zawadi bure, kizidi kuwasaidia na kuzidi kuwaongezea maarifa zaidi. Haleluya. Kwa hivi ambavyo kimoja wapo utakuwa unahitaji utaweza kuona pale mwishoni baada ya ibada. SOMO letu, naomba kwanza kabla sijaingia kwenye somo niombe tena kwa ajili ya somo. Mungu, tuko tayari kuhudumia. Na mimi Mungu nitumie vile upendavyo. Inawezekana matangazo haya umeyatoa, lakini kipaumbele chako cha kwanza ni hili neno. Naomba Roho Mtakatifu ukalitumie. Amen. SOMO letu na kichwa kinachosema OMBEA KIWANGO CHAKO CHA USIKIVU ROHONI KIONGEZEKE ILI UJUE MAPENZI YA MUNGU KWAKO. OMBEA KIWANGO CHAKO CHA USIKIVU ROHONI KIONGEZEKE ILI UJUE MAPENZI YA MUNGU KWAKO. OMBEA KIWANGO CHAKO CHA USIKIVU ROHONI kiongezeke ili ujue mapenzi ya Mungu kwako. Kwenye hii title kuna key mbili. Key ya kwanza ni usikivu rohoni. Key ya pili mapenzi ya Mungu. Sasa leo tutakwenda kutafakari neno kwa kina, alafu tukafanye maombi kwenye usikivu rohoni. Tunapozungumzia habari ya usikivu rohoni, usikivu rohoni ni ile hali ya kumsikia Mungu kupitia mtu wa ndani. Ni ile hali ya kumsikia Mungu kupitia mtu wa ndani, mtu wa ndani. Wewe uko ulipo, kuna yule wa ndani. Yaani wewe uko hapo sasa hivi nikisema labda Petro, nyosha mkono. Watu wataona kwamba umenyosha mkono. Nikikuita Petro ukaitika, yule anayeitika ndio Petro. Ila wewe tunayekuwa ni mtu wa nje. Kwa yule ambaye anaitika, kwa yule mtu wa ndani ndio akifika hatua akawa amekufa. Na uwe utakuona ni mwili. Kwa hiyo unapoonekana hivi nje ni mwili. Lakini yupo yule mtu wa ndani ambaye ndio Mungu anasema naye, ampa maelekezo, kitu hiki fanya, kitu hiki fanya. Lengo la somo hili, lengo la kwanza, ujue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ujue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini lengo la pili, kiwango chako cha usikivu rohoni kiongezeke. Kiwango chako cha usikivu rohoni kiongezeke, kwa sababu wito ulionao, kusudi ambalo umebeba haliwezi likawa kama kiwango chako cha usikivu rohoni ni kidogo. Kusudi ambalo uko nalo haliwezi watu wakalitambua, kwa sababu kuna hatua utafika, utakutana vita vikali sana kwenye masomo, changamoto nyingi sana, lakini kuna ile sauti uko unaisikia ndani, usikate tamaa, songa mbele, niko pamoja nawe, usikate tamaa, songa mbele. Kwa hiyo itakwenda kutia nguvu. Lakini kama kiwango chako cha usikivu rohoni kitakuwa kipo chini kidogo, kiasi kwamba utapiga hatua moja mpaka mbili, utasema haiwezekani. Nianze kwa mfano huu. Kuna wale tangulia kuimba wameimba habari ile ya wimbo wa Petro alipokuwa anakaribia kuzama. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, maandiko yanasema alipokuwa anatembea juu ya maji alimwambia, ikiwa ndiwe Bwana, niamuru mimi pia nije kwako juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo, unaweza kuja. Maandiko yanasema akaenda akaribia kuzama. Alipokaribia, alipoona upepo akaanza kuzama. Sasa nisikilize makini. Petro alipoona anaenda kuzama, ingawa nyuma yake kuna marafiki wapo wengi amewaacha, mbele yake yupo Yesu tu. Maandiko yanasema hivi, Petro akanyosha mkono akasema, Bwana nisaidie. Haleluya. Hakusema wale ndugu zake wa kule nyuma wamsaidie. Maana kulikuwa kuna kitu moyoni kinamwambia, hata kama unazama, muite aliye mbele yako. Haleluya. Hata kama unaenda kabisa chini, usirudi tena nyuma, muite ambaye Yuko mbele yako. Sasa kama kiwango chako cha usikivu rohoni kitakuwa kiko chini, utafika hatua utakwama, utafika hatua utakaribia kuzama, unasema sasa ngoja nirudi niache ya masomo. No, usiache, songa mbele katika jina la Yesu. Sasa leo utakapoenda kufanya maombi, Mungu akusaidie kuongezee kile kiwango cha usikivu kizidi kuongezeka rohoni, ili uzidi kumsikia Mungu kwa viwango vikubwa. Katikati ya maji mengi utasema hapana, nitajitia nguvu, nitavuka salama. Katikati ya mapito mengi utajitia nguvu, utasema nitasonga mbele. The power of testimony comes from hard situation. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Katikati ya changamoto ngumu, huo ndio wakati wa kumdhihirisha Bwana, kumtofautisha Mungu na miungu mingine. Kwa kuna wakati unaweza kupitia changamoto ukafikiria unaanza kumsahau Mungu. Nataka nikutie moyo katika siku ya leo kwamba ni namna hii. Katikati ya changamoto nyingi, changamoto zikuongezee spidi ya kumtafuta Mungu zaidi ya hapo ulipomtafuta. Kama zilifika hatua, yaani inawezekana masomo kiasi kwamba unajua kuna wakati unafika wewe ni kiongozi, labda ulimcha Mungu na kuja ibadani, unaongoza praise, halafu ghafla masomo yakawa hayaendi. Kiasi kwamba sasa mbona kama vile Mungu anakuaibisha? Mbona kama vile Mungu anakuaibisha? Kuna wakati feeling, sababu pia nilikuwa kiongozi naelewa hivi, unajifikiria sasa mbona Mungu kama vile anakuaibisha? Jitie nguvu. Katika changamoto, sasa Mungu sitakuacha. Kama tunatumbukia kwenye tanuru la moto, tuingie wote. Kama tutatoka, tutoke wote. Lakini mimi na Mungu sitakuacha. Katika changamoto za masomo, usifikirie kumsahau Mungu au kumwacha Mungu. Ukiamini unajikinga. Haleluya. OMBEA kiwango chako cha usikivu rohoni kiongezeke ili ujue mapenzi ya Mungu. Tunapozungumzia habari ya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni kama kusudi la Mungu. Mungu alikukusudia uje uliishi hapa duniani. Kwa kuna wakati unafikia nyakati fulani, yani wewe unajiona una ndoto fulani. Kwenye hichi kitabu kuna vitu vingi nimeelezea tofautisha kati ya ndoto na maono na kusudi. Kuna wakati unakuwa una ndoto fulani, alafu unakwenda unakwenda, Mungu anafika hatua anakuambia, ah, ni kweli hiyo ndoto ulionayo ni nzuri sana, lakini haina kusudi ndani yake. Haina kusudi langu ndani yake. Kwa anafika stage anakustopisha, anasema fuata ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya nyakati hizo unaendelea kusoma, unaendelea kumtafuta Mungu. Viwango vile vile unaendelea kuongeza kwenye masomo, ongeza na viwango hivyo hivyo katika kumtafuta Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka kidogo nielezee tofauti ya kama andika Samueli wa kwanza ndo key yetu ya somo la leo. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Najaribu kidogo kutengeneza msingi hapa wa somo huko mbeleni ili kidogo upate kunielewa vizuri. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tunapozungumzia habari ya usikivu rohoni, unajua kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Hivi ni vitu viwili ambavyo tofauti, lakini kila kimoja kinategemeana, kila kimoja kinategemea mwenzake. Kusikia na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliko hapa unanisikia mimi, lakini pia unanisikiliza. Haina maana kwamba unanisikia mimi, haina maana kwamba usikii sauti nyingine huko. Unazisikia lakini haujazisikiliza. Tension kubwa leweka ni kusikiliza huku. Sasa iko hivi. Tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia ni uwezo wa mwili kupokea sauti. Yaani sauti yote hapo unasikia, kule nje unasikia ndege wanapiga kelele, kule nje unasikia mara fulani kaitwa, unasikia. Lakini ni uwezo wa mwili kupokea sauti. Lakini kusikiliza ni tendo la kujitahidi kuelewa au kutoa maana kwa sauti zinazosikika. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Unajaribu kidogo kuvuta ulichokisikia, uanze kuvuta kina maana gani. Yaani najaribu kidogo kutengeneza msingi vizuri. Kuna hicho kitabu tutakachoenda kukitafakari cha Samuel. Ukielewe vizuri sana. Haleluya. Kusikia ni kitendo cha mwili cha kimwili kinachohusisha masikio, lakini kusikiliza ni kitendo cha kiakili kinachohusisha kuzingatia na kuelewa sauti. Kwa kusikia kinahusisha masikio, lakini kusikiliza kinahusisha akili. Nilichokisikia kina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Mungu anakuja anasema na wewe, umesikia lakini haukuwa na muda wa kusikiliza alichosema na wewe. Kwa maana hiyo hata maana aliyokuja kusemesha umesikia. Kuna wakati kabisa unasikia kabisa tahadhari moyoni, Kwamba hii njia sio nzuri kwa muda huu. Unaona. Alafu ghafla unapita, kuna jambo linatokea ambalo sio zuri. Unasema lakini nilikosa amani. Maana Mungu alikuletea taarifa, lakini hukuwa kuzingatia, kusikiliza maana ya alichokuja kukusemesha. Haleluya. Kwa kuna watu wengi wamekatisha wito, wamekatisha huduma, wamekatisha masomo. Mtu anasema, "Oh, nilikuwa nasoma ghafla Mungu amenisemesha, niache masomo." Inawezekana hata hakumsikiliza Mungu vizuri. Haleluya. Ile kwamba tunaona na kiu ya kuhubiri. Anasema hapana, kwa Mungu amenisemesha niache huduma. Lakini kumbe angetengeneza usikivu vizuri, Mungu angempa maelekezo. Nasema hivi, kila wito au huduma, kila huduma huwa ina maelekezo ndani yake. Usikubali kuishi wito, kuishi huduma ambayo haina maelekezo. Nasema hivi, kila mtihani unaouona huwa una maelekezo yake. Wewe ukienda na matokeo na maelekezo juu ya mtihani wa somo hili, alafu ukaenda na ukasema mtihani huu maelekezo ni yale yale. Hapana, hatuendagi hivyo. Ndio maana nasema kitu kimoja hivi. Jitahidi katika safari yako ya kusudi la Mungu, wito au huduma, jitahidi sana kujifunza, lakini sio kukopi kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuende kwenye kietu SOMO. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 11. Maandiko ya Mungu yanasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Mstari wa 4, mstari wa 4 nasema hivi: basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Bwana akamwita Samueli, alafu Samueli akasema mimi hapa. Nisikilize kwa makini. Bwana akaja akamwita Samueli. Alipomwita Samueli akasema mimi hapa. Kwa maana nyingine, huyu ndugu Samueli amesikia kwamba kuna sauti imeniita, lakini hajajua sauti imetoka wapi, ni nani aliyeniita na yuko wapi. Lakini alipoitwa tu akasema mimi hapa. Haleluya. Sasa hapo unaweza kuona namna ya kusikia na kusikiliza. Kwa hiyo Samueli hapa amesikia. Alafu tutakwenda kuona huko mbele, baada ya kusikia alikwenda kusikiliza wapi? Kwa hiyo alisikia kwamba nimeitwa, lakini kuna mahali pengine alikwenda kusikiliza. Kwa sababu kama aliyekuita tega na sikio wewe kumsikiliza, anasema nini kwa nini amekuita? Ukiwa nyumbani umeitwa, unawezekana kuwa umeitika, sio jambo baya sana, lakini jitahidi sana wewe una uhakika unajua nani aliyekuita. Jitahidi sana. Wakati mwingine unaweza kwenda usiku wa manane halafu hujui, wewe unaitika tu, unaitika tu. Sasa Samueli alipoitwa alikuwa amelala, maandiko yanasema alikuwa amelala. Halafu akaitwa akaambiwa Samueli, akasema mimi hapa. Kwa hiyo alisikia. Je, alikwenda kusikiliza wapi juu alichokisikia? Haleluya. Tuendelee mbele. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikuita, kalale tena. Kwa hiyo hapa kuna watu wahusika watatu. Kuna Mungu ambaye amemuita Samuel, alafu kuna Samuel mwenyewe, alafu kuna Eli. Haleluya. Samuel, Bwana ndio alimuita Samuel, kamuita. Maandiko yanasema hivi, Samueli akainuka, akainuka sasa, mimi hapa. Baada ya kuinuka bila kujua kwamba ni nani aliyeniita, yeye akainuka akamfuata Eli. Akamwambia Eli, nimekuja baba, nimesikia umeniita. Maandiko yanasema hivi, Eli akamwambia sikukuita, nenda kalale tena. Kwa hiyo Samueli kiwango chake cha usikivu kusikiliza, alikuwa anajua kila sauti anayoitwa, kwa sababu mle ndani kwa wawili, anaamini ni Eli. Nasema hivi, hujawahi kuona kuna watu ambao au iko au hapo ulipo level na au unasema kuna wengine umewakisha kuwaona wamekwenda kufanya labda hivi kufanya maombi, wamekwenda kufanya maombi ya mlimani au Maria maombi ya kufunga, ghafla Mungu akasema naye bila kumsikiliza Mungu nini amesema naye, yeye akatoka akamfuata mtumishi fulani, mtumishi, nimeonyeshwa hiki na hiki na hiki, au kiongozi nimeonyeshwa hiki na hiki na hiki. Tunataka hivyo. Kama unaweza kusikia, hebu tega mdomo Mungu, nilichokisikia kina maana gani? Haleluya. Kristo asifiwe sana. Kuna namna fulani wewe unaamini kila ambaye unamuona kumshirikisha lako ni sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Waga nasema neno hili. Sio washauri wote huwa wana nia nzuri na wewe. Not all advisor have good intention to you. Inawezekana mwingine akakushirikisha, akakumshauri, akushauri, lakini nia yake ikawa sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samuel aliamini kwamba sauti aliyosikia imetoka kwa Eli, lakini haikuwa kwa Eli, ilikuwa ni kwa Mungu. Kwa hiyo yeye akaondoka mahali pale, akaamini Eli ndiyo aliyemuita. Akaamini Eli ndiyo aliyemuita. Afu akaenda kusikiliza Eli kamuitia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu huwa anasema na wewe, lakini kwa sababu ya ubize, shughuli nyingi, changamoto nyingi unaziona kiasi kwamba unaona kabisa hakuna, yaani hauna tumaini, lakini Mungu kuna neno alikwisha kukupa. Unajua Mungu akiwa amekuruhusu kutoka bahari ya Shamu uelekee nchi ya ahadi, haina maana Mungu amejitoa ufahamu kwamba mbele yako hakuna bahari ya Shamu. Ila Mungu amekutoa Misri, yes, amekutoa Misri uelekee bahari ya Shamu. Haina maana kwamba Mungu hatambui kwamba mbele yako kuna bahari ya Shamu. No, anatambua, anatambua. Kwa hiyo kama yeye ndio aliyekutoa kule Misri, akasema mwanangu, unaanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Ukikutana na bahari ya Shamu, muulize Mungu, kwa nini ukutana na bahari ya Shamu navukaje hapa? Narudia tena. Yule Mungu ambaye alikuvusha kule kwenye yale masomo siku ya ulebo, akusaidia akutea, akupa neema ya kufika mpaka saa hii chuo. Masomo yakiwa magumu, usifikirie kurudi nyuma. Muulize Mungu, kama umenifikisha mahali navukaje hapa? Bila kutafakari sana, labda nirudi nyuma, labda nikaanze, labda nimekuja chuo ambacho sio sahihi, labda nimekuja Mungu, hapa ninavukaje? Mahali pote penye ugumu kuna njia ya kuvuka. Mahali pote penye bahari ya Shamu kuna fimbo ya kutumia kuvuka. Mahali pote penye jangwa wapo nyoka wa shaba wa kuvusha. Mahali pote kwenye changamoto yake sema sijui hii bahari ya Shamu navukaje. Nataka nikutie moyo siku ya leo kwamba fimbo ipo ya kukausha bahari ya Shamu ukavuka. Mahali ulipokwama haina maana kwamba njia hamna. Kila somo kuna kwenye mtihani haina maana halina majibu. Ni kwamba ni wewe tu ndio unajua jibu liko wapi, lakini majibu yapo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Unajua sisi tukienda kwenye mtihani unaenda kutafuta majibu. Lakini haina maana kwamba ile maswali majibu hayapo, yapo. Shida ni kwamba wewe unajua kiwango chako yako wapi. Kwa hiyo wewe kuuliza yako wapi ndio kwenda kumuuliza Mungu, Mungu ninafanyaje? Mbele yangu naona kama bahari ya Shamu, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona familia yangu imekwama, mbele yangu naona kabisa hali hapa ni nzito, sijui inatokaje. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba ipo njia ya kuvuka kusonga mbele. Nataka nikwambie kwamba haijalishi kwamba mbele yako na bahari ya Shamu, ipo fimbo ya kuvusha kusonga mbele. Usifikirie kurudi nyuma, usifikirie kurudi Misri, usifikirie kusema labda ningerudi nyuma, labda ningerudi masomo. Hapo hapo ulipo ipo neema ya kuvusha ukasonga mbele. Hapo hapo ulipo ipo nguvu nyingine ya kuvusha ukamaliza masomo yako. Hapo hapo ulipo, haijalishi mitihani imekuwa ni migumu kiasi kwamba hauna tumaini, haijalishi ada haujakamilisha, ipo neema ya kusaidia kukamilisha ukavuka masomo. Kuna wakati tunafika tunaona kama vile tupo duniani kibahati mbaya. Nataka nikwambie siku ya leo, haupo kibahati mbaya, haupo Lakers kibahati mbaya, haupo kwenye chuo kibahati mbaya, kozi unayosoma hausomi kibahati mbaya, familia uliyozaliwa hujazaliwa kibahati mbaya, mahali ulipo sahihi haupo kibahati mbaya, kusudi ambalo mbeba haubeba kibahati mbaya. Ipo neema ya kuvusha. Haijalishi kuna magumu, kuna changamoto, jua ipo neema ya kuvusha. Mahali ulipokwama, mwambie Mungu navukaje hapa nisonge mbele. Ipo neema ya kusaidia ukavuke. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Mahali ulipokwama, Mungu afungue usikivu mkubwa ukavuke hilo eneo katika jina la Yesu. Mahali ulipozuiliwa, mahali ulipokwama, ukavuke katika jina la Yesu, kwa sababu yupo mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, alikufa msalabani. Kwa hiyo changamoto zote alikwisha kuzimaliza, hata hiyo ya kwako alikwisha kuimaliza, hata huo ugonjwa alikwisha kumaliza, hata ile familia duni alikwisha kuimaliza. Usikae tena kujinamia ukasema hivi navukaje hapa, nitakuwaje? Nataka nikwambie yupo Yesu akusaidia. Tengeneza tumaini kwake, utavuka hilo eneo. Tengeneza tumaini kwake, hapo ulipokwama utavuka. Kwenye hayo masomo, hilo somo limekuwa ni gumu kiasi kikubwa sana, ipo neema ya kuvusha. Siku ya leo tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya Mungu akuongezee kiwango kikubwa cha usikivu, usikivu roho. Inawezekana kuna wakati Mungu anakuja anasema na wewe, lakini unatoka unawapelekea watu wengine. Hujawahi kuona mtu anaota ndoto, kafunuliwa kabisa, Mungu amemfunulia, inawezekana mambo yajayo bila kujua nikamshirikishe nani, bila kumuuliza Mungu, umenifunulia hii ndoto yupi, nipe basi amani, ipi nimpelekee. Wewe umeamka tu asubuhi Umeanza kuchukua simu yako, I say nimeota ndoto hii na hii na hii. Okay. Kumbe unawapelekea, inawezekana ikawa ndugu zake wakina Yusufu. Anasema okay, anaanza kujisikia sana. Ameotesha ndoto kwamba atakuja kuwa rais, atakuja kuwa kiongozi wa nchi. Ghafla chuki inaanza kuongezeka. Unaanza kusema mbona vita vimekuwa ni vikali, mbona nikisema na huyu ndugu hazungumzi nami kwa amani? Kumpeleka taarifa mahali ambapo sio sahihi. Ghafla kiwango chako unashangaa Mungu, kiwango chako zile ndoto unaziona ukiota ukumbuki tafsiri yake. Unasema sasa naota ndoto nyingi lakini nikiamka asubuhi sikumbuki, sikumbuki. Sikumbuki. Kumbe ulipeleka mahali kwa sasa hivi Mungu akaona okay, huyu kila nikimfunulia mafunuo yajayo anapeleka watu ambao sio sahihi. Vita vinaibuka. Unashangaa sikumbuki kabisa. Unaanza kujikuta kiwango chako kile cha kiroho, kusudi, kuomba, kudumu kwenye maombi, ulikuwa na nguvu sana ya kuomba, unajikuta kile kiu imeanza kupotea pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipokwama siku ya leo, Mungu ainue tena usikivu wako uwe mkubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nipo chuo, wakati nipo I think nipo O level, nikawa nasoma. Tulikuwa tunajiandaa kufanya mtihani wa practical. Tulikuwa tunajiandaa kufanya tukasoma zile chumvi namna ya kutoka. Kutoka chumvi ipi, kutoka chumvi ipi? Kwa kemia ile. Nikawa nimesoma sana. Nakumbuka kuna chumvi nikaiota kwamba imetoka. Lakini nikasema hapana. Kuliko nitegemea hapa alafu niende kule nikute sipo, nikasema hapana. Acha nikomae na zote. Nikasoma zote, zote. Na kweli kutoka mtihani, ile ambayo nimeota, hiyo hiyo nimeikuta. Sasa kwa nini sikukaa chini kutulia na ile kitu hata nikaitengenezea asilimia kubwa, concentration kubwa kuisoma? Kwa sababu kiwango cha usikivu wakati ulikuwa bado Sasa nikakaribia hapa nikaenda kule siku. Kuna wakati kuna vitu Mungu anakufunulia vya kusaidia wengine, vya kushauri wengine, vya kwenda kuhubiri. Lakini ukijiangalia siku ya leo tukamsihi Mungu. Pale kama ni asilimia chache za usikivu ziongezeke. Kuna vitu vikubwa Mungu ameweka ndani mwako. Inawezekana ukawa ni kiongozi mkubwa. Inaona kabisa watu wengine wana makusudi makubwa makubwa kabisa kwenye taifa. Lakini inawezekana saa hii unaona tunaishi kawaida. Tunapozungumzia bali kwenda kuishi mapenzi ya Mungu, kuna level Mungu anatamani uishi ukiwa mahali hapa kazi. Kuna level anatamani uishi, uvushe wengine, usaidie wengine. Lakini inawezekana kiwango chako cha usikivu ni kidogo. Ukisikia sauti umepeleka. Wakati naanza huduma, nakumbuka niliwashirikisha wachungaji wengi sana ili kunishauri, wachungaji wengi walezi ambao wamenilea. Ni jambo zuri kabisa, jambo zuri la hekima nzuri sana. Sasa nikawa ninafanya too much. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakati inawezekana hata ukawa na hekima ukafanya hekima, hawa watu na ubiri hapa, ukawa na ubiri mahubiri sasa imekuwa too much marefu. Hata kama unajua unahubiri kizuri, kuna wengine wanachoka. Sasa nikawa nafanya namshirikisha mtumishi huyu, mchungaji huyu, mchungaji huyu. Kuna wakati nilikwenda kuomba, Mungu akaniambia umeenda wapi? Nikasema Mungu, nimeenda kuwashirikisha wachungaji wanisaidie namna gani ya wito ninaosikia. Mungu ananiambia kitu kimoja. Akaniambia sio kila mtumishi anafaa kuwa Eli kwenye huduma yako. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Sio kila mtu unayemuona anafaa kuwa Eli kwenye masomo yako. Sio kila mtu unayemuona kwa sababu mtu anafanya vizuri, ni mtu mzuri, anafaa kuwa Eli kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu, huyu ndugu anaitwa Samueli, Mungu alimsemesha. Alitoka akamfuata Eli. Maandiko anasema, tuendelee mbele. Anasema hivi. Akasema sikuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Mstari wa 6. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Haleluya. Akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mara ya tatu. Mstari wa 7. Anasema hivi. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Andika kama unaandika, andika sentensi mbili tatu. Ya kwanza, Samueli alisikia sauti ya Mungu, lakini alikwenda kwa Eli kusikiliza juu ya sauti.
Aliusikia. Samuel alisikia sauti ya Mungu kabisa, akasikia sauti, lakini alikwenda kwa Eli kusikiliza. Kwa hiyo alisikia, alafu akaenda kwa mwingine kusikiliza. Ya pili, Samuel aliitika bila kujua ni nani aliyemuita. Kama naandika, andika sentensi nyingine. Samuel aliitika bila kujua ni nani aliyemuita. Kama ni kwenye wito, kama ni kwenye jitahidi sana ujue. Kwenye ile Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 4 inasema hivi. Yohana 10 mstari wa 4. Yohana 10 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: naye awatoapo nje kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo mfuata, kwa maana waijua sauti yake. Jitahidi sana ukiitika, wewe unajua sauti ya aliyekuita. Jitahidi sana, kama ni kwenye wito, namna yote, jitahidi sana, kwa sababu kuna wakati utafika utakwama. Utamuuliza Mungu, ulinipa hii neema ya kufika hapa kazi, ulinipa hii neema ya kuwepo mahali hapa, ulinipa hii neema. Inawezekana hata kwenye ile somo umekwama, inawezekana kuna wakati Mungu amekupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa neno kabla. Unajua unawezekana ukawa unaelekea nchi ya ahadi na unayo fimbo mkononi, lakini kwa kutokujua thamani yake, ukutana baadhi ya shamba unaanza kunung'unika, kulalamika. Lakini Mungu akiangaza, nilishakupa fimbo. Unakuja kumuuliza Mungu, nisaidie nini umenipa mahali hapa nilipokuwa. Kuna wakati unafika unakutana na gumu fulani, lakini Mungu alikushakupa neno kabla. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukienda hata kwenye masomo, kabla hujakwenda huwezi kuingia mtihani kama hujui hujasoma. Ndio maana mbona mwalimu unasemaga neno moja, ukiona mwalimu anaingia, jua kuna wakati hataingia, alafu anataka ujibu juu ya vile alivyokuwa anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Andika sentensi nyingine hii. Samuel aliitika bila kumuona aliyemuita. Samuel aliitika bila kumuona, bila kujua, bila kumuona, ya pili bila kumuona aliyemuita. Ya nne, Samuel alisikia sauti ya Mungu, lakini hakusikiliza sauti ya Mungu. Hakusikiliza sauti ya Mungu, lakini alisikia sauti ya Mungu, lakini hakusikiliza. Kila mtu hapa alipo, Mungu anasema naye, anasema na wewe, anasema na wewe, anasema na wewe, lakini muda wa kusikiliza, kutengeneza tension kubwa. Mungu amesema nini? Mbona nakosa amani? Unajua kukosa amani kiashiria kimoja ambacho Roho Mtakatifu anakitumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ni kiongozi mkubwa sana na una wito mkubwa sana, kusudi kubwa sana, lakini unajua tu upo upo tu, upo tu. Na Mungu akuangalia sana, mwanangu, namwangalia, kuna mtumishi mmoja yuko mahali pale Ekasi, kuna kiongozi mmoja, kuna daktari mmoja mkubwa bingwa yuko pale, lakini kwa kiwango chake cha usikivu, kila nikisema naye hafuati vile ambavyo siku ya leo katika jina la Yesu Mungu afungue masikio katika jina la Yesu, ukasikia kwa viwango vikubwa. Zile ndoto ambazo ulikuwa unaziota za future, za future, za future zifuke tena katika jina la Yesu. Yale mawazo ya kusaidia wengine, kushauri wengine yafuke katika jina la Yesu. Haleluya. Inawezekana hiyo somo la kwa Mungu alishakwisha kupa neno before. Inawezekana hata kwenye masomo na Mungu natamani DP yangu ipande kwa level fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie nitoe ushuhuda huu. Kama andika sentensi nyingine hii. Samuel alisikia sauti lakini alidirect usikivu wake kwa yeye. Kwa yeye. Iko hivi, kuna wakati unamsikia Mungu amesema nawe, lakini unadirect usikivu kwa mtumishi fulani. Ukiamini nikimshirikisha hili anajua. Kuna wakati waumini wanarudisha watumishi mambo makubwa sana. Kisa kama nisikia, mbona akauliza kumsikia Mungu? Nakumbuka mchungaji mmoja alipokuwa ameshauri kwenye juu ya huduma hii, akaniambia kaa chini Dominiki, msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Roho Mtakatifu atamtumia, atakufundisha. Mimi naweza kushauri kasomea uchungaji, naweza kushauri kasomea kitu fulani, lakini kumbe sipo. Kaa chini, msikilize. Maadamu umeweza kusikia.
Ashindi kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama ameweza kukupa neema ya kufika mpaka hapa, ukikwama usifikirie kurudi nyuma. Muulize tena Mungu, ulinipa neema ukanipa na amani, nikasoma ikosi, nikasoma chuo hiki, nikiwa hapa Dodoma. Hapa nilipofika, na mbele yangu naona kama vile kuna giza, kama kuna bahari ya Shamu, nisaidie hapa navukaje? Kama atakupa neema ya kwenda mshirikishe mtu fulani. Okay, unatoka kwenda kumshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Haleluya. Kiwango cha kusikia cha Samueli kilikuwa vizuri sana. Hasa huyu ndugu anaitwa Eli. Eli baada ya kugundua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akagundua kwamba hivi huyu mtoto Samuel yuko vizuri sana kwenye kusikia, lakini kiwango cha kusikiliza ndio kuna changamoto. Kwa nini? Samuel alikuwa ametengeneza usikivu mkubwa kwa Eli, akiamini ndio amemuita. Sasa ashukuriwe Mungu, Eli akagundua hilo. Akasema hivi, sasa Samuel akija tena kukuita, maana amekuja mara ya kwanza, mara ya pili, Mungu hawezi akakupa ukaenda kuanza kuishi huo wito. Kama anakuita unaitika, lakini unakwenda kusikiliza mahali pengine. Hawezi kukupa maelekezo yake. Kuna mara Mungu alikuwa anamuita, akiitika na akiangalia kiwango cha usikivu na anatoka ameenda mahali pengine, anaona huyu bado. Kwa hiyo Samuel akagundua, akasema hivi, sasa akikujia tena, maadamu umesikia kwamba Mungu amekuita, mwambie hivi, naam Bwana, mtumishi wako yuko tayari kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samuel alipogundua, nani Eli alipogundua hivi, akaona huyu mtoto ninampoteza. Alipokuja kuli mara ya tatu, ndio maandiko yanasema hivi. Anasema hivi, nakwenda kumalizia hapa tena kufanya maombi. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana, mstari wa 8. Bwana akamuita Samuel mara ya tatu, naye akaondoka akamwenda Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye alimuita yule mtoto. Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale. Itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Haleluya. Anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasema, akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa kuwa mtumishi wako sasa hivi anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maeneo ambayo Mungu huwa anayatumia kusema nasi. Kwa haraka tutaelezea kwa haraka tu, kwa haraka. Maeneo ambayo Mungu huyatumia kusema nasi. Haya maeneo tutakwenda kuyaombea. Eneo la kwanza, angalia wazo au mawazo linalokujia ukiwa unasoma neno au baada ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wazo au mawazo yanayokujia ukiwa unasoma neno au baada ya kusoma neno. Kama kuna utaratibu umekaweka cha kusoma neno, baada ya kuja ule utulivu, kwa Mungu kuna vitu anaachilia, asema na wewe. Kuna wakati unasoma neno, unasema sasa vile Mungu alivyomjibu, umemjibu vibaya. Alafu endelea kusoma tu neno. Kuna wakati kusoma neno, kuna vitu vingine Mungu anaachilia, anasema na wewe, anasema na wewe. Kwa nini? Kwenye kusoma neno ni ibada kama ibada nyingine. Kwa hiyo katikati ya ule utulivu, Mungu anatumia hilo lango kuachilia vitu vyake. Sasa chiki vita vyake kwenye kusoma neno. Haleluya. Nikiuliza hapa, wangapi wamewahi kumaliza kitabu kimoja? Inawezekana changamoto. Au wangapi wamewahi kumaliza Biblia? Inawezekana changamoto. Lakini kwa nini? Kwa sababu ni lango mojawapo ambalo Mungu anatumia kusema nasi. Kwa hiyo shetani hilo eneo ameweka vita vikubwa sana kwenye hilo eneo. Usome, usome. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu aongeze kiu ya kusoma neno. Kama ulikuwa unasoma mstari mmoja, miwili, jitengenezee utaratibu kama kila siku hata sasa mstari mmoja basi. Basi hata sura moja tu. Mwingine ukikuta sura moja, hapana, sura moja ni ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mimi mara yangu ya kwanza nilikuwa natamani na kiu sana. Siku moja nije kumaliza kusoma Biblia. Nasikia Yesu watu wanasema umeweza kusoma Biblia, umeweza kusoma Biblia. Sasa natamani nisome. Nikawa nasoma, nasoma, nasoma. Unasoma, unasoma, unamaliza kitabu kile cha Agano Jipya, maliza. Anza Agano la Kale. Unafika hatua Ile kiu inapotea kabisa. Lakini Mungu alinipa neema 2017, ule mwaka sitausahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ulipo, jitengeneze taratibu hata kwa siku sura moja, kwa sababu kuna milango moja ambayo Mungu anaitumia kusema nasi. Haleluya. Eneo la pili, angalia wazo au mawazo yanayokujia ukiwa unaomba au baada ya kumaliza maombi ya muda mrefu. Yaani ukiwa kwenye kuomba kuna vitu Mungu anasema nawe. Unajua kuna mtu anamaliza maombi anasema nimesikia Mungu anasemesha tuombe kwa ajili ya jambo fulani. Maana huyu ndugu inawezekana kabla ya kuomba hata alikuwa hilo wazo hana. Ghafla alipoingia kwenye maombi, ghafla Mungu amelitumia akasema naye. Kwa hiyo eneo mojawapo la ukiwa unaomba, mlango mmojawapo ambao Mungu husema nasi. Husema nasi. Sijui unaomba muda gani, sijui inawezekana ni saa moja, dakika moja, dakika 5, 10, 15. Hizo hizo zitumie. Hakikisha kila siku unatengeneza muda wa kusoma neno, muda wa kuomba, kukaa kumtafakari Mungu private, binafsi. Kwa sababu kuna vitu vingi sana Mungu anasema nawe, anasema nawe, lakini kila akija anakuta uko busy. Wewe una kazi ya kuangalia changamoto. Mungu anasema hapana, usiangalie changamoto. Palipo na magumu kuna testimony. Haleluya. Palipo na testing pana testimony. Kaa vizuri kwamba nafanyaje hapa. Usikae kuangalia tu magumu, testing testing. Kaa vizuri, ndio Mungu natamani katikati ya changamoto siku moja nije nishuhudie. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Kwenye yale magumu unayoona siku moja uje utoe testimony. Na uvushe watu wengi sana. Kuna watu leo hii mnapitia changamoto, mnapitia magumu, lakini sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watu ambao wako nyuma yenu. Mungu anakutengeneza wewe kuja kuandaa kwa daraja kuvusha wengine wengi. Haleluya. Je, kuona inawezekana ndio kwanza kufika chuoni? Angalia vita yako kiasi kwamba unajifikiria sasa hivi, kwa nini kila vita ni mimi tu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Inawezekana kwamba lango kwenye elimu, lango kwenye familia, lango kwenye elimu. Sasa unafikiria why? Eneo la mwisho, eneo la mwisho. Angalia wazo au mawazo yanayokujia baada ya kutoa sadaka. Ya kutoa sadaka. Hivi ni maeneo matatu kwa haraka haraka tu hayo. Maeneo ambayo muhimu sana, muhimu sana. Lakini hayo maeneo watu wengi tunakuwa hatuna utulivu. Inawezekana kuna watu wako leo wako mahali hapa. Ni wakina Samueli wakubwa sana. Samueli wakubwa sana kwenye huduma, Samueli wakubwa sana kwenye masomo, kwenye taifa. Taifa linakutegemea, linakutegemea, lakini angalia vita yako, angalia kiwango chako cha usikivu. Angalia kiwango chako cha usikivu, tukamlilie Mungu, tukamlilie Mungu. Inawezekana ukawa ni mtu mkubwa sana. Mahali ulipo sasa hivi hauko kibahati mbaya. Nataka nikwambie pito ambalo unalopitia haujapitia kibahati mbaya. Kaa chini, muulize anafanyaje hapa? Bwana Yesu nafanyaje? Umesema hakuna lisilowezekana kwako. Maandiko yanasema hivi, niiteni nami nitawaitikia, nitaonyesha makubwa magumu msio yajua. Mungu ametupa ability kwamba niiteni, niiteni. Rais alisema niiteni, Mungu akasema niiteni, niiteni. Kwa hiyo maana yake anao uwezo. Kwenye yale magumu ambayo unayaona, anao uwezo wa kuvusha. Kwenye hilo pito ambalo unaliona, anao uwezo wa kukuvusha. Na akikuvusha utakuja kuelezea wengine, utasema ise, nilipita mwaka fulani 2024, 2025. Zile changamoto zilikuwa sio za kawaida, lakini ghafla nilishangaa Mungu amenitia nguvu, nimemaliza. 2025, aise, yule mwaka ulikuwa tunapitia changamoto sana za kiafya, changamoto ilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba nikafikiria natamani niache masomo, lakini nataka nikwambie hapo hapo ulipo bado ipo neema tena ya kuvusha, ipo neema tena ya kupeleka viwango vingine, ipo neema tena ya kupeleka hatua nyingine, ipo neema tena ya kupeleka darasa lingine, ipo neema tena. Katikati ya magumu ambayo unakutana nayo, kaa chini kumtafakari Mungu. Katikati ya mapito, kaa chini kumtafakari Mungu. Kwa nini? Yeye ni Mungu, ni Alfa na Omega, alikuwepo kabla hakuja kuwepo. Kwa hiyo usiogope ukajua labda niko peke yangu. Mungu yuko pamoja na wewe. Katikati ya magumu unayoona, Mungu yuko pamoja na wewe. Tenga muda kumsikia Mungu. Mungu unasema nami juu ya hichi kitu, unasema nami juu ya hichi kitu, unasema nini juu na. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Maandiko yanasema usiogope. Maana kuna nyakati afika zitakuwa ni ngumu za kutisha. Kiasi kwamba nafikiria ni sijui. Unajua kuona unafika hatua mpo wote pamoja hivi. Lakini wewe ukikaa ukitafakari, ukiinama vichwa unaona kama mambo natamani kutoka. Wengine kujikaza watu wasione. Maandiko yanasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja Nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Katikati ya changamoto Mungu yuko pamoja nawe. Katikati ya mapito Mungu yuko pamoja nawe. Kwa siku ya leo tukamwombe Mungu, tukamsihi Mungu. Kiwango chako cha usikivu kiongezeke. Kwa sababu kuna vitu vingi sana Mungu amekusudia uvifanye mwaka huu, uvifanye, usaidie wengine, uvushe wengine kwenye haya masomo. Wewe ukikaa sasa hivi ukikaa unatafakari mitihani. Mungu anatafakari vitu vingine kwa ajili yako vizuri zaidi ya hivyo. Haleluya. Nasema hivi. Wewe wana Israeli walipoona bahari ya Shamu, fikra zao zote ziko pale kwenye bahari ya Shamu. Wanasema hapa tumeisha. Ni tungebaki kule kule Misri. Lakini inawezekana mpango wa Mungu alikwisha kujua muda mrefu sana. Mungu anatafakari kule Misri, kule Kanaani wataingiaje, wataendaje kuzunguka ule nchi, watazungukaje? Mungu anatafakari sasa hivi, mwanangu nitampitisha mazingira gani? Kuja kupata kazi akafanya mahali fulani kwenye kampuni fulani. Wewe unatafakari, Mungu ninafanyaje? Mungu niongezee usikivu. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Tamani tukafanye maombi. Tamani tukafanye maombi. Mimi naona kuna watu wakubwa sana, wakubwa sana, wakubwa sana. Lakini saa hii mnaona bahari ya Shamu mbele yao. Unaona majanga yamekunguzana kiasi kwamba unasema sijui kwa nini nilizaliwa. Usifike huko, kwa nini ulizaliwa? Kuna kusudi. Sasa kwa nini nilizaliwa familia hii? Yaani familia hii jamani, There is a purpose of God. Kwa nini vile form 4 sikuweni sijui kwa nini? Mwambie Mungu asante, asante. Form 4 na kushukuru kwa form 4, na kushukuru kwa masomo, na kushukuru mpaka pale chuo. Hapo Mungu niongezee kiwango cha usikivu, usikivu, usikivu kiongezeke. Kuna vingi vizuri Mungu amevikusudia kwa ajili yako, vingi sana, vingi. Visaidie wengine wengi. Naomba tusimame. Alafu praise kwa muda mfupi tuimbe ile hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Kwa ufupi sana tukaenda kuomba. Kienda kuomba, omba. Si Mungu natamani uniongezee, niongezee, niongezee usikivu, usikivu uongezeke. Kwa ufupi sana, muda mchache kwenda kufanya maombi. Nataka tukafanye maombi hapa kama dakika kama 10.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako. Yesu, yeah, hakuna gumu kwako Yesu, yeah, hakuna, yeah, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, gumu Yesu,
Naenda kushirikisha watu wengine usiopendezwa nao, usiotaka wajue siri ulionipa siku ya leo. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe kile kiwango cha usikivu kilichopotea rohoni mwangu juu ya kusudi, juu ya masomo yangu, juu ya hali ya familia, juu ya hali ya wito wangu, juu ya hali ya kusudi, juu ya hali kwa ajili ya taifa. Ee Bwana Yesu, ninaomba leo, ninakuomba leo, kile kiwango cha usikivu kirudishe tena, kirudishe tena, na ukikuze kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa, katika jina la Yesu. Yamkini umeniita leo nifanyike daraja kwa wengi, lakini nimeshindwa kusikia. Leo ninaomba Yesu, ninaomba Yesu, kutokea hapa Dodoma, nipe kusikia tena sauti yako, sauti yako, unavyosema nami, unavyonipa maelekezo kwenye ule wito, kwenye yale magumu, kwenye ile familia yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya ndugu zangu. Nisaidie Yesu, nikapate kusikia, nikapate kusikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani, ondoka kwenye maeneo, kwenye malango uliokaa kuzuia usikivu wangu. Shetani, ondoka na kuamrisha leo, toka kwa jina la Yesu kwenye masikio yangu yale ya ndani ulioziba usikivu leo, na kuamrisha.
Yamkini kwenye ile somo, kwenye yale vile mitihani, Mungu ninakuomba. Yamkini Bwana hata changamoto za kupata ada ni changamoto, lakini sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kusudi alilobeba. Yesu sema naye, mtie nguvu tena, ajue kwamba yuko Mungu ambaye ni zaidi ya Mungu, alikuwepo kabla hatujakuwepo. Mpe nguvu tena ya kujua kwamba Mungu yuko, haujamwacha, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kundi lako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako hapa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema hii. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kibali hiki. Asante Bwana kwa neema hii. Asante Bwana kwa neema hii. Ee Mungu, ninakushukuru. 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 Narudisha utukufu na heshima kwako. Yamkini uko hapa kuna eneo unaloumwa. Hebu weka mkono kwenye eneo unaloumwa. Kama ni mwili mzima weka mkono kwenye kichwa. Kama kuna mahali unaumwa, nataka niombe kwa ajili yako. Weka tu mkono mmoja kwenye eneo unaloumwa. Ee Mungu, katika jina la Yesu, ninaituma damu ya Yesu. Angalia mtumishi wako. Ana kiu kubwa sana ya kutumikia, ana wito mkubwa sana, ana kusudi kubwa sana, angalia mbele yake kuna mitihani. Angalia hiyo changamoto anayopitia Bwana. Kwenye ile eneo la kichwa, la mgongo, kwenye eneo la miguu, kwenye eneo la goti, kwenye eneo la tumbo. Naituma damu ya Yesu saa hii. Damu ya saa hii. Damu ya saa hii. Kwenye kiuno, kwenye mikono, kwenye shingo, naituma damu ya Yesu na uzima saa hii, na uzima saa hii. Uponyaji upite saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu wa kiafya na hiyo ndoa, na hiyo ndoa, na hiyo ndoa, hilo pepo la udhaifu na hiyo ndoa katika jina la Yesu. Naituma damu saa hii iende kaachie uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninakuamini wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Utukufu na heshima urejee kwako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya somo hili. Nakushukuru Bwana kwa siku ya leo ya kwanza. Tupe tena neema na wakati mwingine, kibali wakati mwingine. Mungu, nilipozungumza ambayo Mungu inawezekana kuna level tamani nifike sikufika. Yesu, naomba unisamehe na unipe tena neema wakati mwingine. Katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wako naweka mikononi mwako, usije kuonekania kwenye mitandao kwenda kwa siku ya kesho, wafunike mikononi mwako, wazingire ukawazingire Bwana. Usiwepo na roho ya kusahau, usiwepo na roho ya kujiona hawezi, hawezi, mpe tumaini tena kwamba Mungu amemkusudia, Mungu amemuita kwa ajili ya huo mtihani. Mungu, ninakuomba Bwana, neema yako isiwaache katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.